Poa, inakuwaje?
Gudi kabisa.
Good good mzee.
Da, pole sana.
Kawaida mzee. Hamna pole wala nini, fresh tu mbona.
Pole mzee wangu, pole sana.
Acha hizo, hamna pole, fresh tu.
Okay. Ni vipi mwanangu, tumeona ulipeleka posa kwa mama tayari ilikubaliwa fresh, lakini sasa hivi tumeona tena mtoto mzuri ametangaza tena yupo katika mahusiano na jamaa. Vipi, unajisikiaje?
Sijisikii vile vizuri ama vibaya, niseme vipi? Mimi naona kawaida tu, kwa sababu mimi ninachokiona pale, mwamba ni kama kaamua kuvimba, kaamua kuonesha msuli. Afu kaamua kuonesha msuli wa kila alichonacho. Umeelewa? Afu nahisi yule mtoto pia naye kakubali kwenda na upepo wa kila alichonacho mshikaji. Ingawa sina uhakika sana kama bado huu mchezo naona kama bado mpya kabisa. Yaani hapa game ndio imefika patamu.
Mara mwisho kukaa na Paula na kuongea ilikuwa lini?
Nafikiri kama mwezi mmoja umepita. Alafu nilikuwa niko busy na mitikasi mingine mingine pia mimi.
Vipi, hakuna jambo lolote ambalo labda limetokea ikapelekea yeye akaamua maamuzi yale mpaka sasa hivi wewe na yeye tumeona tayari shakupo hivyo, yani over wanasema vipi, hamna tatizo lolote mzee?
Mimi mwanzoni kabisa, yani mwanzo kabisa sio kwamba labda mimi nilikuwa najua chochote. Mimi nilijua kabisa mchongo umeshaenda poa, kwa sababu mimi mpaka harakati zile nilizokuwa nazisema na nini kwamba napeleka posa na nini, mambo yalikuwa poa. Kwa hiyo hili swala nimekuja kuona juzi tu, umeona kwenye birthday yake, umeona Paula. So baada ya pale mimi nikaona da, ilibidi kwanza niangalie mchezo tu, afu nikaamua kwanza kukausha. Mpaka sasa hivi najaribu kuangalia nini nifanye. Yeah, mpaka sasa hivi bado sijaelewa nini nifanye. Ndio natafakari.
Na hata ile siku ya birthday yake Paula, uluzano ulitokea, ndio maana hata kutokea na wewe ilikuwa vipi?
Mimi nilikuwa sipo, nilikuwa niko safari, niko Zanzibar. Nilikuwa niko Zanzibar. So wakati yanafanyika mambo yote yale pale, mimi niko Zanzibar, niliona tu mtandaoni, nikachukulia poa tu kwa sababu nilikuwa na mitikasi mingi nafanya. Baada ya pale nikaona ngoja nikausha, afu nikirudi town nitajua nafanya nini. So ndo nimerudi, ndo sasa nimefika jana nafikiria. Kwa ndo kama hivi ndo unanivamia, yani sio umejuaje kama yani si sielewi, lakini ndo najaribu kufikiria nini nifanye, nichukue hatua gani, kwa sababu mchezo wote nishauona, ninachofikiria ni kuangalia nini nifanye. Bado sijajua nifanye nini mpaka sasa hivi.
Okay, baada ya kutua Dar es Salaam ulimcheki Paula labda kwa simu ama kwa hata kumfuata nyumbani kuongea naye labda kumuuliza ni kwa nini amefanya hivi ama ni vipi, bado hujafanya kitu kama hicho?
Kiukweli bado sijampigia hata simu. Unajua najaribu kuangalia hata kama nitampigia simu nitamwambia nini. Bado sijapata jambo la, sijapata maamuzi nifanye nini. Kwa nafikiri kwanza nitulize kichwa changu afu nitajua mimi, lakini ninachokifanya nitaongea naye. Afu then nitamsikiliza pia anasema nini.
Mama mkwe vipi, hujamtimbia mama mkwe kumuuliza vipi tena imekuaje? Kwa sababu tumeona hata barua tayari ya posa ushapeleka tayari, alafu baadaye anakuja mambo kama haya, vipi? Ulimfuata mama mkwe?
Mama mkwe mimi nilimfuata. Na no, sijamfuata. Sijamfuata. Ndio maana nakwambia ni moja kati ya vitu ambavyo bado vinanifanya nifikirie sana. Lakini ninachokiona mimi, yule chali ameamua kutumia nguvu ya pesa. Umenielewa? Kaamua kutumia nguvu ya pesa kwa sababu mimi na michongo yote ambayo mimi tayari nishafuatilia fuatilia, kwa sababu pia nina watu wangu pia na mimi. Sio wale wa mzee mpili sijui. Mimi na watu pia. Kwa hiyo michongo yote mimi naijua, kaamua kupanda kwa sababu mimi mchongo wote nishaua, kila kitu kiko poa. Nishakubaliwa mitikasi. Sasa najua kaamua kumrubuni yule mtoto wa kike kwa kutumia nguvu ya pesa alizokuwepo nazo. Asa ukiangalia pia na upande mwingine pia chali pia nguvu kubwa aliyokuwepo nayo. So mtoto wa kike kaelemewa, umeona. Kwa hiyo mtoto wa kike kaelemewa na mawe yale pale, mabatabata yale yamemchanganya. Lakini naamini sio upendo ambao unatoka kwenye moyo. Ni tamaa tu ndogo ndogo. Unajua tena watoto wa kike hawa bado kuna vitu vikiwaandama sana wanayumba. Kwa
Je, sio ikawa kuna vitu labda ulikuwa haumfanyii ama haumtoshelezi ndio maana akakukimbia mtoto Tuambie bwana, inawezekana labda kuna vitu vya mtoto ukawa vipati kutoka kwako, inawezekana ikawa hivyo ama
kama vipi yani?
sasa unajua mwenyewe.
Mimi naamini kila kitu ambacho angeweza kukitaka kwangu angepata, lakini ni
Baba, matokeo umeyakubali, si ndio hivyo?
matokeo yanakubali vipi wakati vita ndio imekuwa tamu mzee? Yaani iko hivi. Maanake mimi nilitoa onyo nikasema kwamba bwana inabidi Akae mbali mshikaji. Lakini kwa sababu sikio la kufa halisikii dawa, basi mimi nafikiri itabidi nitengene nili overdose, nilipe dozi nzito zaidi.
Kwa ni dozi.
Inabidi dozi ipitilize zaidi ya ile ambayo ilikuwepo mwanzo. Game ndio imeanza upya. Na siwezi sasa nitakubali vipi kirahisi? Maana sielewi. Mimi nimesema ametumia nguvu ya pesa kwa sababu mimi pia nilikuwa sipo. Alafu kitu kingine sio kwamba eti labda mimi kwamba ananitikisa sana kwenye swala hilo. Umeona? Basi ni udhaifu tu wa watoto wa kike na vitu kama hivyo, lakini game ndio kwanza mbichi inaanza.
Kwa hiyo uko tayari mambo yakikaa sawa kurudiana na mtoto, si ndio hivyo?
Mpaka sasa hivi mimi bado najihesabu kwamba niko naye, sio kurudiana, niko naye. Zile ni mambo za kushow tu watu fulani fulani hivi kuwatishia tishia na nini, ionekana namna gani. Hamna mchongo wote ambao mimi nauogopa pale, wala hata hamna kitu ambacho kinanishtua. Hakuna kinachonishtua pale kwa Rayvanny kwa sababu mimi namuona tu kawaida tu.
Kwa tutarajia nini sasa mzee ambacho kinafuata sasa hivi, tutarajia kitu gani?
Ni vita tu mani, yaani yule mtoto yule kuchomoka hapa ni ngumu. Yaani iko hivi, sawa? Kwa sababu mimi nachoweza kusema ni kwamba mimi naona ameamua kuikubali vita mwamba. Na kama kaamua kuikubali vita, mimi nishakwepa mishale mingi bro. Kwa hiyo vita mimi naiweza. Itachapwa vita kweli kweli. Paula, vita ipo pale.
Na hiyo vita ambayo unaizungumzia hapo ni vita ya aina gani? Maana sijui kama nafanya matukio ya ajabu ajabu, mtoto tupata kuona hivi juzi kati watu wamepigana marisasi huko nini kati hebu tuweke wazi hiyo vita ambayo unaiandaa wewe.
Ni yani hisi kuna ligi kuu Tanzania bara, alafu kuna ligi kuu za kimapenzi. Hii ni ligi ya Paula na mimi Rayvanny Paula, ambapo Paula ni kama kombe, alafu sisi ndio timu. Sasa si mabingwa tunajulikana bwana. Mabingwa siku zote hatufeli. Yaani unaweza nilikuwa nimesafiri, ni kama vile nilikuwa nimeenda kucheza mechi za kimataifa. Sasa nimerudi kwenye taifa langu kupigania kombe langu. Lazima nichukue ndoo. Biashara iko hivyo, wala simhofii Rayvanny, simhofii. Zile mambo ndogo ndogo sana haziwezi kunishtua mwanangu. Hiyo game ndo kwanza naenda kuivisha rasmi. Yaani vita vinaweza kupigwa, vinaenda kupigwa vita vya ukweli.
Okay, neno la mwisho sasa kwa Rayvanny pamoja na Paula.
Neno la mwisho kwa Rayvanny pamoja na Paula. Cha kwanza, Paula anajua sina haja ya kuongea sana ni kiasi gani moyo wangu kwake umejaa. Jambo la pili labda kwa Rayvanny. Rayvanny nilimuonya hakutaka kusikia. Kafanya alichokifanya tumekiona. Ajiandae. Ajiandae kwa ligi tu. Ndio kitu ambacho naweza nikamwambia hicho kitu. Ajiandae kwa ligi. Hii ligi asiichukulie poa kwa sababu inawezekana akawa anaichukulia poa poa kwa kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anavyoona. Ile ligi sio poa, kwa ajiandae kwa sababu sibahatishagi mwanangu. Sije kukosea. Yama, sije kukosea. Alafu mwenyewe mtoto wa mjini tu long time. Umenielewa? Alafu yule pale mimi anishtui chochote. Umenielewa vizuri?
Kwa katika kisio mama mkwe hayupo kabisa, yani hayupo ndani katika kesi.
Sitaki kumuhusisha mama mkwe kwa sababu cha kwanza mimi inabidi nimalizane na mtoto kwanza. Mama mkwe hana noma. Mama mkwe anaangalia nani mshindi, haina shida. Yeye kazi yake ni kutengea vijana wake chakula fresh. Anasubiri kuona game itakuwaje. Afu game itakuwa tamu kwangu mimi naiona. Na mama mkwe mimi naamini kabisa cha kwamba anaamini mwamba atakayeshinda ni nani. Mimi niko serious brother. Sijatangaza tu kutaka kutafuta si vitu gani gani. Ule mchongo mimi nishauandaa long time na ni lazima niumalize. Siwezi kuanza afu nikaishia njiani. Wala yeye Rayvanny hawezi kueti sababu ya mimi eti kwamba eti nione kwamba eti mipango yangu ndio imeishia hapo, hapana. Kwa sababu mimi naamini kwenye vita sio Rayvanny. Rayvanny ni mtu mmoja tu ambaye anaonekana. Lakini kuna watu ambao wako chini, chini kwa chini, askari wa miguu wao hawatakagi hata kujulikana. Nao pia wako katika vita hiyo, umenielewa? Sasa unafikiri ni yeye tu? Kwa yeyote yule ambaye atakaa mbele juu ya yule dem, mimi namalizana naye. Yaani ni vita tu mwanangu. Yaani mimi nikishalianzisha la kwangu alishiagi njiani. Ni lazima lifike mwisho. Yaani kama ni leli lazima Kigoma tufike.
Ni bwana, subiri tusikilizie tuone matokeo yake yanakaaje.
Babu nakupa mchongo sawa? Yaani kwa hivi sawa Rayvanny. Come to the P hapa babu. Jipange kwa vita. Jipange kwa ligi. Huyo mtoto lazima nipite naye, huyo mtoto lazima nimweke ndani, na huyo mtoto lazima nizalie mtoto. Ni vita imeisha hivyo.
Asante mzee.
Pamoja.